Jua anadate mtu, sikujua anadate takataka.
So the third person is me.
Thank
Sasa alikuwa anadate takataka.
Unaniita takataka kijana.
Eh, tulia, tulia, eh, tulia, tulia.
Msijaribu.
Hello and what's up, guys? Finally the brother is here. Kama huja subscribe to our channel, remember to subscribe, like and share our content widely. Yeah, tusonge tusonge kabisa, guys. So the brother is finally here.
At least he's here.
Oh yeah. So wewe ndo brother ya Wanjiku.
Yeah.
Unaitwaje?
Naitwa Njuguna.
Njuguna.
Mm.
Sawa Njuguna. So hapa basi tukae chini basi. Unaweza tusongea tu kidogo Simiyu? Tuko na space kidogo but tuta utilize tu venye inafaa. So hapa hivi tuko na issue. Sijui kama mimi unaijua. Unajua, unawajua hawa?
Hapa hakuna mtu najua.
Okay, hauwajui. Mnamjua nyinyi?
Mimi hadi sijaimuona.
Simiyu?
Amesema anaita brother yake.
Simiyu amekaa. Ati amesemaje? Ah, okay, sawa basi. So huyu wa okay. Sijui nipe nani ya muelezee ama nimuelezee tu.
Mwambie.
Okay, so huyu he's the boyfriend to your sister and that is his elder brother. So we are having an issue yenye ya family issue hapa, and then your sister amesema I think you're the only family member mwenye mnasikizana, amesema tukuite at least juu he has his brother around, pia wewe ukwe there for her. Unaona?
Yeah.
So they have an issue of which sijui ni elder ama ni younger brother wake.
Yanga.
Younger brother wake.
Yeah.
Okay, sawa basi. So wako na issue yenye we are trying to solve. Yeah, so it's a family issue na ninashindwa venye nitaiweka nikwambie. So between huyu na huyu, hebu wacha elder brother wao aeleze.
Kwa kijana huyu, kijana acha nimuite kijana juu mimi ni mkubwa kuliko wote. Huyu kijana sistako amekuwa akilala, acha niseme tu amekuwa na affair na baba yetu. Then alikuwa anadate na huyu bradhangu. So amecheza nani? Bradhangu na babangu.
Na useme kitu najua. Acha kuropoka ropoka utapo vitu hujui.
Sisi tunasema chenye tulisikia mzae akisema.
Yeah, mzae bana, uongo, sistangu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah. Hebu ngoja, ati unasema?
Okay, sistako amekuwa akilala na baba yetu.
My sister.
Mwenye huyu tu mwenye ako hapa. Na anadate pia na huyu bradhangu.
Unajaribu hapana, hapana.
So amecheza nani? Amecheza bradhangu.
Zi.
Lakini pia yeye anakataa. Lakini ashakubali.
Ongea kitu unajua tafadhali. Sister yangu hawezi fanya kitu kama hiyo.
Yeye mwenyewe asha confirm.
She has an evidence.
Hapana.
Evidence gani wewe unaongelelea?
Wewe si ushasema ulikuwa unalala na baba yetu Wafula?
She has an evidence.
Iko wapi evidence?
Ametuambia.
Ametuambia.
Hapana.
Kuambia ni evidence. Sasa sinaona nikwambia primitivity na wasumbua msikii. Kuambia ni evidence.
So you are lying in front of that camera.
Wewe umeona hapo kamera?
What is that?
Yaani umekuwa tu ukituzungusha akili. Sasa ni wewe mwenyewe umesema ulikuwa ni kweli.
So now tuchoche, tudanganye mbele ya brother yako sasa.
Tudanganye sasa ingine sasa. Tudanganye ingine sasa juu hiyo
Si mko mnataka kunisema yasemeni.
Okay. Mnasema sister yangu ati oh my days. Hapana. Sister yangu hawezi fanya kitu kama hiyo. Kitu ya kwanza huyu ni ule boyfriend uliniambia ulimsurprise na simu. Bro, unabeiwa simu na dem na uko tu sawa.
Umekuja kusolve ama umekuja kuniambia maneno?
umekuja
Na kwani unasikia uchungu akikwambia ukweli?
Hawezi kuwa anakusupport then unamwekelea vitu zingine.
sasa wewe pia unajipiga
Supporting me.
Usipoint brother.
tu kifua hapa juu unakula pesa za baba yetu na yeye. Mnajua mnakula tu pesa zetu.
Sister ako na kazi.
Anafanya kazi gani? Alikwambia anafanya kazi gani?
Kazi gani?
Kazi ako nayo,
Hebu tuambie
Gani?
anafanya kwa airport.
anafanya kazi gani? Airport.
Yeah.
Airport, hoteli, club,
Hoteli, kilabu.
Yeah, kwa hoteli.
which is which?
Kwa hoteli? Yeah, ni hoteli.
Hadi wewe hujielewi.
Club, hoteli, airport.
Ni restaurant iko na club na iko na hoteli, yeah.
Na ni airport. Na
Nani hapo?
Don't
Iko ndani,
iko na airport.
waste your time ukiwa explainia juu hata hawataelewa.
yeah. Ama mshaenda kwa airport kwanza?
Good question.
So hoteli, eh?
Sasa sikia.
Hoteli, club iko kwa airport ama iko? Hatuelewi, sikuelewi swali.
Iko tu hapo close to the airport.
Wewe hadi venye unakaa hadi sijui kama ushaitoka kwa hii kijiji. Ushaitoka huku?
Hakuna mahali umeenda.
Hii ni kijiji.
Airport yenyewe hujaifika.
Umeshakuja ukaita hii garden kijiji sasa.
Natuitia garden yetu kijiji. Hey, noma sana.
Kitu ya kwanza, hizi story nasikia na nyinyi si mzuri.
Mm? Mm.
Mnapea jina mbaya kwa sister yangu, sijui mbona.
So saa hii kuna kitu ashai kwambia kuhusu mimi?
I know ako na boyfriend mwenye alimsurprise hadi na simu.
Ndio huyu sasa.
So
Nani akasurprise mwingine?
huyu akakusurprise na simu
So that is the only point you can say.
na alikuwa na anytime amepata salary lazima amtumie nusu.
Alikuwa anatumia nani? Alikuwa anakwambia hivyo?
Eh, ako na messages.
Kumtumia anakwambia? Aha.
Yeah.
Umeaibishwa bro.
Alikuwa anatoa pesa wapi?
Umeaibishwa.
Alikuwa na, si nimekuambia mali anafanya kazi kwa restaurant.
Kwanza huyu ameitwa hapa kufanya nini?
Hadi sielewi amekuja hapa kufanya nini. Wewe umekuja hapa tu kuendelea tu. Hadi wewe unasaidia sister yako kweli?
Now you see.
Anaendelea tu kuharibika, wewe unaendelea kumsupport.
Umekuja kusolve ama umekuja kuharibu wewe?
Eh?
Your brother came here. Nikasema ni sawa, umeshindwa kujitetea, brother yako amekuja kujitetea.
Sasa huyu amekuja kukutetea.
Nikasema I also want my brother to come na mlikuwa sawa. Sasa akikuja tena mnasikia uchungu. Are you
Okay.
Eh, jua akusaidii,
people okay?
Amekuja hapa kutatua ama ni kuharibia?
anaendelea kukuharibu.
Sasa hamwezi niharibia jina akiwa.
Eh, hamwezi.
Hapo ndo mlikosa.
So you are here to say that.
Si kuside, naongea ukweli.
Then talk something mature.
Si naongea ukweli?
Speak something mature. Kubaiwa kitu, that is not mature, man.
Hauna brother mwingine mkubwa?
My brother is too young to be mature. Eh?
Very young. Na mbona unamleta unamuassociate to these things?
Hauna brother mwingine mkubwa? Huyu hadi
Ameitwa hapa kufanya nini kama ni young?
ni young.
Okay, naweza kuwa young.
Hadi anaingia
He has a say, ako na
Yeah.
Say,
say hapa.
Okay.
kusei ni kusema nimebaiwa simu.
Okay, mi naweza kuwa
yeye anaona vitu za
That is
young but
dunia.
say.
naweza kuwa young but mentally naweza kuwa young but
Achani atuambie ukweli.
Ah, basi akwambie.
mentally niko far kukuliko.
We.
Mentally naweza kuwa far.
Unasikia pia yeye madharau ako nayo tu, damu tu, damu tu.
Si madharau, naongea ukweli.
Mm?
Naweza kuwa naongea ukweli hapa juu according to vile naona
Same gene.
Mm.
hii familia hii iko na issue hii.
Mm.
Eh, hii
Mingi sana,
Issue ni gani?
iko na issue.
mingi sana bro.
Issue ni gani? Issue ni msichana wenu akakuja kuharibu.
Kuharibu.
Bro, kwanza unalishwa kitu ya kwanza.
Nani alikwambia analishwa?
Oh,
Be aware, anajua, anajua.
Who told you unalishwa?
mimi
Who told you unalishwa?
Anajua. Si acha kupretend anajua.
huyu ni sister yangu. Eh, huyu ni sister yangu. Kila kitu najua kumuhusu.
So anakutumia pesa.
Eh,
Pia wewe unalishwa na pesa za wababa.
Hiyo pesa inatoka wapi?
mimi silishwi.
Wewe unalishwa.
She is a family.
Ngoja, hiyo pesa inatoka wapi? Inatoka wapi?
Inatoka wapi? Unajua mahali inatoka?
Kwa kazi.
So yeye ni stranger to me.
Ati stranger.
Ukiwa na nani anajua mwingine sana?
Eh, kwani yeye si family to me?
Ah ah.
Ah ah.
Hawezi kuwa family mpaka mimi ni accept. Kitu ya kwanza ndo mimi ndo nimekuona siku
Serious.
Nice one.
ya kwanza.
Ujiheshimu.
You are not serious. Wewe hujui kitu yenye unaongelelea eh.
Hawezi kuwa family until tukubali sisi wenyewe uingie kwa family.
Mm.
We si family bado.
Sasa umesema umjui kabisa.
Usiwasikize.
Anyway, listen, listen, listen.
Simjui kwanza unaitwa nani? Kwanza unaitwa nani?
Tuko hapa kubishana.
Naitwa Simiyu.
Kijana wewe uko mdogo sana eh. Umesema you are we ni younger brother wake eh?
Vile tu umesikia.
So hata yeye ni younger sister wangu. Listen, eh? Kitu yenye tuko hapa tutatue. And the only thing niko hapa nayo nataka kujua ukweli.
Mm.
Sijui kama alikuelezea eh? Ama amekuwa tu akikuelezea, amekuwa akinitumia pesa. That is the only message uko nayo eh? Kitu muhimu, listen.
Kitu ya kwanza.
When elders are speaking, you must listen. Kazi yako tu ni kutega masikio unasikia. Kitu ya muhimu hapa yenye tukutanisha ama kitu yenye imetuita hapa eh? Sijui kama sister yako alikwambia she has been having affairs with my blood father. Amekuwa akilala na babangu na saa hii tunaongea kuna mimba yake. I don't know kama uko na habari hiyo.
If you are claiming is your blood father na your blood father is having affair with me, hapo unafaa question pia kama ni blood father wako.
Yes, ako nayo. And now saa hii tumemuuliza maswali eh? Na amesema ni ukweli, that is true.
Vile umesikia.
Kwani unaweza kuwa pia ashakwambia stories zingine hatujui?
Wow, usikie na mimi nime
Hapa hadi mimi nimeshtuka.
You're claiming he's your blood brother na hii familia yenu nikiangalia.
father.
You're claiming he's your blood father, umekazana hapo blood father, blood father. Na hii familia yenu nikiwaangalia na mna claim baba yenu ako na affair na mimi. Inafaa pia mquestion hiyo.
Do you know, unajua mama yetu wewe? Do you know you are? Ama saa hii uko na guts za kusimama tu kusema tu some vitu zenye hata hazi make sense.
Sasa mama ameingililia wapi?
Sasa anaongea nini?
Ama
So you have uko na hidden messages zenye alikwambia.
I can tell you like naweza waambia vitu mingi sana zenye hamjui but sasa hamna pesa.
Siwezi waambia.
Sasa utawaambia je hawana pesa ama wakulipe?
Siwezi waambia.
Unataka wakulipe wakuambie ama?
Watatoa wapi pesa ya kunilipa? Utakimbia tao mara ngapi ndo nilipe? Hiyo tao yenye wewe unakimbia utakimbia mara ngapi?
Naweza kimbia nikulipe. Hadi wewe ujiheshimu. Uko hapa tu unatudharau tu.
Wewe sikia tu sister yako venye anasema.
Sister yangu anasema point.
Anasema point ni kwenda kuwanyanya ndo
Kitu
Hata brother yangu anajua na heshimu
upate pesa.
hakuna.
wenye ananiheshimu.
Mimi najua tunakula kazi yake.
Kazi yake ni kwenda tu kupanya.
Wewe kijana, wakati utakuja kujua ukweli hivi karibuni, hadi utahurumia huyu sister yako.
Tunakula jasho yake actually. Juu mimi namuonanga akienda, anaendanga kazi.
Yake ni kwenda na baba yangu kunianya mimi. Hiyo ndo unasema ati kazi kazi my foot. Hiyo ni nini unasema hapa?
Mimi najua anafanya kazi kwa restaurant. Hiyo ni story yako.
Then unafaa kunyamaza hivyo tu, nyamaza hivyo.
Anafanya kazi kwa kitanda. Anafanya kazi kwa kitanda.
Ati?
Anafanya kazi kwa kitanda.
Kuwa na heshima kijana. Sawa? Sasa hapa kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Heshima na ameconfirm akasema yeye analala na baba yetu.
She's my sister, kuwa na heshima.
Si asha confirm, asha confirm.
Excuse me, excuse me. My brother is too young for this conversation.
Umemuita hapa wa nini?
Then umemuita wa nini hapa?
Na hizo ni nini mnamwambia?
Umesema atakuja kukusaidia.
Umemuita wa nini hapa?
Mko na evidence.
Umemuita wa nini hapa?
Mko na evidence.
Evidence ni wewe na yeye anakuja.
Brother yangu anajua nafanya kazi kwa airport, kwa restaurant.
Okay. Amesema anajua sister yake anafanya kazi kwa hoteli yenye iko kwa klabu yenye iko kwa airport. That is yenye kitu yenye mnasema that, si ndio? You know what?
Unaweza rudia chenye umesema?
You know what? Hawa hata they are out of their minds. Hawajui kitu yenye wanaongelelea hawa.
Hadi huyu kijana
Sema tuko hapa na wenye
And we are wasting our time here.
ajielewi. Tunaharibu saa.
We are wasting our time.
sasa mnaona tufanye aje?
We are wasting our time.
Tuite sasa baba yetu Wafula akuje hapa, na najua tu akifika hapa huyu msichana hataongea, atashtuka, atacool.
Yes. Sahi I cannot speak.
Sasa ako na kiburi juu
Sahi siwezi ongea na watu wenye hata hawajui dating is what.
Saizi wenye wananistua ni wenye wako na pesa. Huyu Wafula ako na pesa.
No. Wewe ongea na uko na mimba yake.
alisema unakula pesa yake.
Hiyo mimba unaongelelea.
Ndiye amekuweka.
Hiyo mimba unaongelelea umeiona?
You know what?
Iko wapi? Tuonyeshe tuone.
Anakuja. Iko hapa. Angalia, kitambi ni hiyo.
Unaona hapa mimba?
Ai.
Saa hii
Cameraman tuzumie huko.
Hakuna mimba, hapa hakuna mimba.
Unaona hapa mimba? Unaona hapa mimba?
Hiyo mimba unasema tuoneshe.
iko na 14 days. Atakuja confirm.
Hadi unajua days.
Enda ukuje na evidence iko kwa karatasi.
You know what?
Ujue.
Written evidence.
You know what? Acha tuite huyo mzae in quotes Wafula akuje alainishe mambo.
Na sasa yeye pia akisema anataka tuite wazazi wake tutafanya yeye.
Wazazi wa nani? Wazazi wa nani? Wa yeye ama wa nani?
Wa Wanjiku.
Nani aseme amuite? Wamuite?
Wanjiku, si nyinyi mnataka wazazi wenu pia yeye.
Shauri yake. The only thing here is we want to know the truth.
Sasa unaona vile una akili.
But still hatutaki kuwe kitu wide, hatutaki issue hii ikuwe issue wide. Tunaweza solve hii kitu venye tu.
You know what? The last person to include akuwe Wafula, nothing else. Chenye atasema na huyu aseme
Ndio mwisho.
wakipatana ama tukipata ni ukweli. Kitu yenye anaongea ni ukweli, analala na mzae. We will know what to do.
Lakini hiyo part ya kuchafulia sister yangu jina sitaki kusikia.
Wewe sema tu hivyo. Sema tu hivyo na ujui kesho. Nyamaza wewe. But Wafula lazima akuje tujue the way forward. Sisi tunataka tuna deal na ukweli. Mzae akuje aseme hivi hivi hivi. That is what we want to know.
Actually it's quite unfortunate unatetea. Mbona unanitetea na unasema sijui nalala.
Hakuna mtu natetea.
Kama unajua nalala na babako si uniache, mbona unashinda unanitetea unanitetea?
Nataka nijue ukweli.
Acha kuendelea ukweli ukweli.
Nataka nijue ukweli.
Kenye ulisikia umesikia, weka hivyo kwa akili yako.
Unajua saa hii unaongea hivyo juu umekasirika na nimekasirika hapa.
Kwani akili yako inaweza kudanganya? Na ukae
Akikuja hapa ataongea ukweli.
kuja sitaongea kama huyo your so called Wafula amekuja hapa.
Wewe asema tu nikae nikijua nitasimama.
Sitaongea akikuja hapa. Hakuna kenye nataka kudiscuss.
Sawa, haina shida, ataongea. See, we have the recordings.
Ndio nishasema sitaongea akikuja hapa.
We have the recordings zenye umekuwa ukiongea. Akikuja tutajua ukweli.
Tunatoa.
Mtamforce kuongea ama kama hataki kuongea?
We have the recordings. Si lazima aongee.
Kama hataki kuongea? Eh.
So far tunajua ukweli fulani, lakini akikuja tutalainisha mambo.
Unajua hatuwezi achilia hizo recordings bila consent yake.
Haina shida, she will be available, atakuwa present.
Na akikataa?
Na akikataa?
Akikataa lazima akuje.
Sasa unasikia.
Juu tunataka tujue ukweli hata yeye.
Unajua alileta tu kijana mdogo hapa.
Akikataa tutajua ni ukweli. Mbona akatae?
Mbona akatae?
Ingekuwa ni uongo, hafai kukataa.
Angekubali.
Hafai kukataa, mbona ukatae?
Swali moja nikuulize.
Actually kama ni uongo hufai kukasirika, mbona ukasirike?
Swali moja nikuulize, swali ya mwisho.
Unajua na I'm having affair with your father. Mbona unashinda kunifuatilia?
Alisema he said. Alisema he said.
Kama hutaki kufuatilia pesa zenye wanakupea.
Cause you are mine. Lazima nifuatilie. Yes.
Nani alisema we ni wako?
Wewe unaongelelea nini?
Nani alisema ni wako?
Alikwambia nini? So saa hii you are
Ukweli name from my brother.
Basi umesema hapa ana date na huyu
backsliding. Yaani wanaongea vitu hata hawajui.
Mi nilikuwa najua na date mtu, sikujua na date
akamnunulia simu.
So the third person is me.
takataka.
Thank
Kumbe alikuwa na date takataka.
Unaniita takataka kijana.
Tulia, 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 tulia.
Tulieni.
Msijaribu kushika brother yangu. Nitaita hapa DCI na niwalipe mlale ndani.
DCI ni nani?
Ulipe akina nani?
DCI ni nani?
Unajaribu kuniguza mimi? Unaniguza?
Unajua kwanza wewe ni fala, tuanzie hapo.
Usitusi.
Nani unaita fala?
Ah ah.
Venye utawalipa hata mimi nitawa.
Wacha kushika sister yangu hivyo. Usishike sister yangu hivyo.
Tulia bro, tulia. Tulia. Au tutawapiga na tuwalipe.
Mimi ni fala kwa nini?
Wow.
Unatetea ndugu yako mwenye nalisha na bado unamtetea?
Bro.
Wewe ni fala sana.
Mwambie ukweli eh.
Unatetea brother yako mwenye nimekuwa nalisha.
Unalisha nani?
Wewe tulia.
Usinishike bwana.
Una
Bro.
Tulia.
Ah ah. Usishike sister yangu tafadhali. Hakuna kumguza.
Tuambie tutawapiga na tuwalipe.
Eh.
Bro, hii wakati yote umekuwa tu ukilishwa.
Sikiza.
Nalishwa na nani?
Ndio sasa una
Mwangalie.
Wamekuwa tu wakirudia rudia hapa sasa ati wakisema unalishwa na wewe hapa unaniambianga ati pesa unafanya kazi.
Mwangalie. Mwangalie. Nalishwa na nani? Nalishwa na nani? Mwangalie.
Kila end month unatumiwa tu pesa.
Pesa anatoa kwa mzae wetu.
Wewe unajua zenye na anatumianga?
ati mzee wenu.
Eh.
Anatumianga ngapi?
Kama unataka mzee wenu ni yangu pia bado.
So ni ukweli.
Eh?
So ni ukweli.
Ni kweli unakwanga unatoa pesa kwa baba yetu?
Uko na akili.
Hakuna kutusiana.
Ah ah, hauwezi mshika hivyo, usimshike hivyo. Usimshike hivyo.
Simtetee pesa zenu. Simtetee pesa zenu nyi wanaume wawili.
Tunatetea hizo pesa unapea huyu zinatoka kwetu.
Hizo kwetu.
Weka.
Actually she is the one anafaa ku apologize. Cause pesa inatoka kwetu.
Yeah.
Kwa
Ana
Kwetu kwa nyumba yetu.
mzae wetu, eh.
apologize kwa nini?
Kwa mzai.
Wewe umesema kazi ni kukimbia
Unajua mahali pesa na
Huyu mtu anajifanyia kazi.
tao kidogo kidogo na kupata pesa.
Na si nafanya kazi, natembea kufanya nini?
Alafu wewe unakuwa house manager babako.
Oh, so we ni house girl wa baba yetu, si ndio?
Wa baba yetu sasa. Eh?
Akiacha pesa unanyakua, si ndio?
Hadi si ulisikia mwenyewe baba yetu alisema mwenyewe kwamba huyu ndiye anaoshanga nini? Vyombo akienda kazi. So unalipwa kuosha nyumba.
Funds. Mimi ni mama with funds. Kwanza sisi unafaa kuniita mama.
Nani?
So ni ukweli ako na mimba, si ndio?
Siwezi ita msichana wa miaka 17 mama. Siwezi kuita mama.
Mi siongei, you know what?
Na msishangae nikikula kuku na vifaranga wote.
Ha? Unajua aje mimi hatuongei
What?
Huyu msichana anajisikia?
kama mzaya yuko hapa.
Na usinipoint.
Kama mzaya yuko hapa mi siongei.
Unajaribu kumguza. Unamguza nikiwa wapi bro?
Hapo.
Kijana wewe ni mdogo.
Ah ah, usijaribu kushika
Hapo.
Hadi hujui maisha.
sister yangu.
Hapo.
Ah ah, usijaribu kumguza.
Umesikia? Hapo hapo.
Ah ah, usijaribu kumguza.
So listen. Mimi siongei. Siongei tena bro.
Actually tunaongea nini na
With all respect, mi siongei kama mzaya yuko hapa.
Hadi mimi nashangaa.
Cause hawa hatuwezi sikizana na wao. Ah no. Saa hii mi siongei. No no.
Unajua Alice pia mzae wakati tulitoka hapa hatujakuwa in good terms. So ni wewe unapaswa kumpigia akuje tuongee na yeye sasa. Atuambie.
anakujanga sie ni mvua, anakuja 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 na baada afiki. Juu hata hamjui kenye mnaongelea kama ni ukweli ama uongo.
Unajua mahali umemwacha wewe.
Unajua mahali umemwacha? Unaweza kuwa umemwacha kwa nyumba.
Hebu tuambie mahali umemwacha.
Mahali unamuoshanga vyombo.
Sema mahali umemwacha.
Siwa blame. Actually hata sijui tuta discuss nini na primitives.
Hadi mimi nashangaa.
Ama tuwalipie Uber waende home. Juu hamna point, you are pointless.
Kuna miguu bana, natembeanga na naweza jitembeza.
Ndio na maana tunasema tuwalipie Uber mwende home.
Acha nitembee nikijiheshimu kuliko wewe unalipa hiyo gari lakini unalipa na pesa za kwetu.
Have
Bora ni pesa.
Sawa?
You know what?
respect, have respect.
Tukate everything, eh? We, hatuongei sana. Kama mzaya yuko hatuongei. That's all.
Eh, haufai kuongea kama hadi una pesa ya kujilisha.
Hivyo. We nyamaza wewe kijana wa mitumba.
Unaongea ukitoa wapi?
Ati mitumba.
Ati nini? Hebu rudia.
Hivyo tu. Hivyo tu. We are not speaking beyond that.
Hebu rudia.
Kama mzaya yuko.
Hebu rudia. Ati umesema nini?
Hivyo tu. We ni kijana wa class 2, nyamaza wewe.
Ati class 2.
Ah, okay, juu sasa wewe ni mkubwa, unaweza ongea kama nimenyamaza.
Nyamaza. Yes, you have to respect your elders.
Si, na nikikataa kunyamaza
You have to
Fine, fine. Sikia.
sinyamazi.
respect.
Shh, shh, sikia. Fine kijana wa class lakini bado nakufund. Utafanya?
Una fund nani? Pesa inatoka kwetu, right? Pesa inatoka kwetu, right?
Mama with funds.
Kwenu wapi?
Hadi nawahurumia tu.
Hey, mama with funds.
Kwenu wapi?
Wewe ongea.
Unasikia aje?
Madharau tu.
Sisi hatuongei.
Watu hawajiheshimu.
Acha. Actually ningejua niko na this character of this.
Lakini wewe naye ni dwanzi sana. Sijui unatetea huyu nini?
Acha nimtetee, ni brother yangu. Na naona tu yeye anaongea ukweli. Wewe hapa ndio unaharibika tu. Eh? Kijana mdogo hapa tu anafurahia tu kukula pesa yenye unamletea kutoka kwa usherati.
Mimi najua anafanya kazi.
Usherati. Utajua ukweli baadaye.
Usherati kama mnaendanga
Huyu
Utajua ukweli na utalia.
na yeye utaniambia. Mnaendanga usherati na yeye?
unajua aje? Huyu anaongea saa hii hata sijui anaongelelea nini.
Mnaendanga usherati na yeye?
You uli confess ukasema huyu kijana ni mdogo sana. Mbona umemuita hapa?
Unafanya nini hapa eh?
Hadi unaona tu akili yake venye anaongea.
What are you doing here?
Unaona nikifanya?
What are you doing here?
Unaona nikifanya nini?
What are you doing here?
Unaona nikifanya nini?
Small with brains, small with brains.
Small
Yeah, actually, exactly.
Twende, tunaongea nini na primitives?
You know what?
Twende.
Tokeni hapa, disappear. Disappear. And then hatuwezi ongea kama mzaya yuko cause they are not hunting any advantage here. Hakuna kitu wanasolve. Wanaleta
Wanaharibu tu.
Okay, sawa basi. So guys, let's call the mzai tusikie venye atasema. Acha tumngoje juu amesema probably it's because I'm not calling him. Let me call him tuone kama ataweza kukuja. So guys, in the meantime, subscribe, like and share.